Kuna wakati mwingine unaweza ukawa umejitendea, umejitamkia mambo manyonge ya udhaifu katika maisha ya kwako, na kile kitu ambacho umekitamka kinakurejea. Lakini kuna wakati mwingine unaweza ukatamka kwa makosa, na ukitamka kwa makosa wakati mwingine haukupata nafasi ya kujicorrect, lakini wakati mwingine ulitamkia mtoto wa kwako, au ulitamka wakati mwingine kwa haraka tu ya hamaki, na ukatamka kitu ambacho si kizuri, na wakati mwingine ukajikuta kwamba ni kama umeumba jambo linalokurejea katika kukosesha amani. Sasa sijui kama unanielewa sawa sawa. Haleluya. Kwa mfano, nilielezwa na mchungaji mmoja mzee mstaafu. Tulikuwa tunazungumza mambo mengi, na yule mchungaji akaniambia hivi, siku moja katika ibada ya mazishi anazika, msiba ulikuwa mbaya sana. Kijana mmoja alikuwa ni advocate, mwanasheria, akapata accident, ana umri wa miaka ameacha watoto, wa kwanza ana umri wa miaka 7 na mwingine mdogo ana umri wa miaka 2, na ni binti mdogo kabisa, ameachwa mjane. Na msiba, na yule jamaa alikuwa ni mtu anayetegemewa kwenye familia. Msiba ule ulikusanya wachungaji wengi, kwa sababu watu wengi walikwenda kwa uchungu mkubwa sana kwenye ule msiba. Unajua kuna misiba inatokea na wakati mwingine inaumiza moyo sana. Sasa yule mchungaji mzee ananiambia, akiwa anaongoza ibada ya liturujia, ni mkuu wa jimbo mstaafu sasa kwenye diocese yetu huko kijijini. Anasema akiwa anaongoza ibada ya msiba ule, na watu wakiwa wana uchungu kabisa na huzuni sana, wakati watu wanaenda makaburini kuweka mashada ya maua, dada yake yule mjane, dada yake mjane, yeye hakuolewa, alizaa tu, alikuwa na mtoto wake mmoja tu ambaye aliona siku zimeenda, baadaye akazaa na akabaki naye. Na yule dada anafanya kazi. Wakati wanatoka kuweka mashada, yule dada mjane amezimia, amebebwa kutoka kaburini, povu linamtoka kabisa kwa kwikwi na uchungu mkubwa sana. Yule dada yake akasema waziwazi, yani sio kwamba alisemea rohoni, anasema waziwazi, mwacheni alie. Alikuwa anajivuna sasa na mumewe, amekufa sasa, tuone. Tuone. Alikuwa anajifanya fanya sana. Kila tukija kwenye familia, hata wazazi wetu nyumbani tulikosa heshima, yeye ndiye alikuwa anaonekana wa maana. Tuone sasa, kashamzika, ndio hivyo tena. Mwacheni azimie, utazimia sana. Anayofurahia msiba hata kosa nini? Hata kosa adhabu. Basi Mungu akamwacha. Mchungaji ananieleza, Mungu akamwacha miaka 7 sijui 10 baadaye. Mwana alikuwa na mtoto huyu, na mwanae naye akamaliza chuo kikuu, akamaliza vizuri, akafaulu degree yake ya kwanza ya udaktari, masters degree, akapata nafasi ya scholarship ya kwenda kusoma South Africa, akaenda akasoma South Africa. Alafu akarudi akaanza kazi na akachukua mkopo. Walikuwa mamake alikuwa hana nyumba, kwa hiyo alipoanza kazi tu akachukua mkopo ili amjengee mamake nyumba. Alipochukua mkopo hajarejesha hata rejesho moja, akapata accident akafa. Kwa nini? Ubaya unaporudi. Sasa akabaki bila mtoto. Mimi nachokiangalia hapa sio huyu mama, nachokiangalia ni maono ya huyu mtoto ambayo yalikatizwa kwa sababu ya mdomo wa mama yake. Kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Kwa sababu ya mdomo wa mama yake, alipofika kwenye msiba akaufurahia msiba. Hilo alikuwa lina tiba, actually alikuwa lina tiba. Mchungaji akaniambia, macho yangu yaliona mwanangu, nikasikitika rohoni. Lakini sio hivyo. Kuna shangazi mmoja akaenda kumtembelea kaka yake. Ametoka tu safarini, alikuwa anakaa Mombasa, amekuja akamtembelea kaka yake nyumbani. Kaka, habari za siku? Alipofika anauliza, alikuwa unajua watu walikuwa wanakaa Mombasa miaka hiyo, wanaweza kukata miaka 10 hawajarudi kwenye familia. Sasa kafika anauliza, huyu hapa ni wa nani? Anaambia huyu hapa ni mtoto wangu wa 5, huyu wa 6, huyu wa 10.
Akamwambia, kaka, unazaa namna hiyo kama sungura? Ninaombeni samahani sana. Habari ya kuzaa kama mnazalia serikali mtajua wenyewe. Mtu asije akaniletea mtoto wake nyumbani kwangu. Mimi nimezaa watoto wangu hawa. Sasa hawa wa kwenu mliozaa kama sijui nini, mtajua wenyewe. Naomba tafadhali. Kaka mtu akasema, mimi nimezaa 12, Mungu atawabariki watoto wangu, lakini hawa kwako wawili watakulemea kuliko watoto 70. Umesikia hiyo habari? Ni mambo ya kawaida. Anasema kwa nini nasema ninayaumba maneno ya nini? Ya mdomo. Mdomo uliopo kwenye familia. Na kuambia wale watoto wawili, alikuwa mvulana na msichana, walilemea mara 7 70. Walitoka ni majambazi sugu, ni changudoa wa kulipwa, ni uharibifu, walimchana mama yao na visu mpaka walimuua mama yao. Lakini shida ni mdomo. Kaka yake alimwambia neno moja tu, mimi nimezaa 12, umekuja kunisengenya na watoto wangu ambao ninawakorogea uji mwenyewe, naenda kupasua kuni na vibarua na wafanyia kazi mwenyewe. Wewe umetoka Mombasa na wanja, unasema una watoto wawili, watakulemea kuliko watoto 70. Mdomo. Inua mkono wako pamoja nami. Hizo ni case study tu ndogo kabla sijahubiri. Nataka kuhubiri hapa. Haleluya. Lakini sio hivyo tu. Shangazi mwingine akaenda akakuta watoto wa kaka yake, mmoja amepata ujauzito, pata mimba, amezalia nyumbani. Wa kwanza alizalia nyumbani na wa pili. Shangazi akaja akasema, ye, mmezalia nyumbani tu, hamuolewi tena. Akatumia neno baya akasema, mnazalia nyumbani kama mbuzi. It was bad. Alafu mama yao akasikia, akamwambia, wifi, asante, wakwangu wamezalia nyumbani kama mbuzi, tutaangalia wakwako. Hilo tu. Yule shangazi alikuwa na watoto, au huyu dada kwenye familia hii alikuwa na watoto wazuri kama mashelisheli. Hakuna aliyeolewa. Kinachoniuma ni kwamba ni wadada wasomi wazuri, lakini kwa sababu ya ule mdomo hawakuolewa. Ubaya ukabaki ndani ya mji. How to hold your vision. Namna gani unaweza ukashika maono ya kwako? Namna gani unaweza ukapambana na mdomo uliopo au matunda ya mdomo yaliyopo katika familia ya kwenu? Vitu gani ambavyo mnavyo? Jana tulizungumza hapa mambo kadhaa ambayo sitaki niarudie leo kwa sababu leo nikirudia nitakuwa nimechafua hali ya hewa. Ngoja niende taratibu. Nizungumze niseme hivi. Biblia inasema hakuna amani kwa wabaya, ni kama bahari iliyochafuka inayotoa tope na takataka.